THEURI WANGECI hapa hivi nimejumuika na waripota ambao wamekuwa katika sehemu tofauti tofauti kutuletea habari kamili na kutuchorea taswira rasmi mambo jinsi yanavyochipuka. Sasa hivi Wasa Captain, katika eneo ambalo umekuwa ukituletea taarifa, umepata mambo ya usafiri imekuwa vipi?
Hali ya usafiri mahali nilikuwa Mombasa Road.
Naam.
Ni kama tu hapa, yani barabara ni safi. Nimeweza kuongea na wakazi wa pale, at least nikaongea na wanabiashara wakaniambia mambo si mzuri. Ukiangalia wana bodaboda pale hawana customer juu customer anakuja hapo mahali amezoea kulipia kama 50, sasa hivi wanalipishwa 150 ama so mbili. Unapata mambo ni ngumu kwa wana bodaboda, wanasema mambo ni mbaya yenyewe safari hapo. Ukiangalia hakuna hata customers, hakuna, barabara ni safi, hata ni vijana pale unapata ni barabara imekuwa busy hizo siku zingine, lakini kwa sasa vijana wanafanyia press ups kwa barabara, yani iko safi kama hii ya hapa. Naam.
Tony Kimanzi, pengine utueleze Namanga Road umekuta mambo yamekuwa vipi, hali iko namna gani sehemu hiyo?
Namanga Road Wangeci ni kwamba barabara hapo si barabara. Watu ni wengi kushinda magari. Juu leo hakuna magari. Kabisa kabisa hakuna magari inatembea. Ni watu tu wanatembea kwa miguu, kwa miguu, kwa miguu. Kama ambavyo Titus amesema ni kwamba fare iko juu ya motorbike. Zenye sasa zinafanya kazi ni zile za stima. Na si unaona sasa ni chache. So wanalipisha pesa mingi. So wafanyikazi nini, biashara nyingi hapo Namanga Road ya hivyo hazifanyi kazi. Lakini tunaona ni kama mambo itakuwa sawa kama kesho, lakini kwa leo biashara mingi zimeenda hasara.
Kwa maoni yako mambo ya elimu, umeweza kuona kwamba elimu mambo imekuwa ikiendelea vipi? Wanafunzi wameweza kufika mashuleni mwao?
Wanafunzi wamefika shuleni, wengine sasa gari zenye zinatembea ni hizi tu school buses. Hizo zinatembea, ziko kwa barabara, lakini kuna sasa kama Kitengela maandamano inaendelea huko, so wanafunzi wenye wanasomea Kitengela hapo wako na challenge. Hawajaenda shule, hawajafika shule, hata wanabiashara wa huko hawajafika kazini, hawajafanya, yani gari hakuna. Mahali unalipanga 50 bob saa hii wana times by 4. Unalipa 200.
Naam. Pengine nizungumze na wewe Oraro Media. Oraro Media kama mchanganuzi mambo ya kibiashara, kwako kama wewe journalist wa mambo ya economy, unaonea maoni yako ni yepi kama ongezeko kama hili la bei ya mafuta nchini?
Shukran mwenzangu Theuri.